Yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, mkuu wetu wa kikosi au wa kambi na mwenyeji wetu, kaimu mkurugenzi Tanzania Port Authority, kamati yetu ya ujenzi ya ofisi za walimu, makamanda mlioko hapa, na kwa mapenzi yake naamini Tanzania tunaendelea kuwa salama. Lakini na pili, nawashukuru sana wenyeji wetu kwa kuwa sehemu ya mafanikio ya mkoa wetu kwa kuhifadhi kila mali tulizopata, ikiwa ni michango ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hapa ndio pametumika kuwa store yetu. Natumia fursa hii kuambia tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, vitu vyote mlivyokuwa mkitoa, aidha mabati, simenti, nondo, chochote kile tulikileta Mgulani JKT na kukitunza hapa, na tukitoa hapa maana yake kinakwenda moja kwa moja site. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiri labda vitu vinachukuliwa vinapelekwa nyumbani kwa Makonda, na wengine kutengeneza maneno ya majungu yasiyokuwa na tija, wakifikiri tunajitafutia utajiri kwenye mambo ya maendeleo, leo mfahamu wapi tulikuwa tunatunza vitu vyetu, kwa sababu tuko kwenye mwisho wa awamu ya tano kwenye muhula wa kwanza, basi sio dhambi kusema wapi store ilikuwepo, kwa sababu hapa hakuna mtu akuja kubomoa. Na kuendelea kuwapa imani hata wachangiaji. Nakumbuka hata CRDB waliahidi milioni 200, wakatoa milioni 100. Milioni 100 zote tulinunua simenti na tukaja kupakulia hapa. Tumepata misaada mingi sana. Nilianza na kampeni ya ujenzi wa madarasa wakati niko Kinondoni pale, tukajenga shule. Tulikuwa kuna kata kadhaa hazina shule za kata, mpaka leo hii zinatumika. Tuka kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa tumejenga mpaka wodi. Tuna hospitali nyingine kubwa pale Chanika, bilioni 8 na milioni 800, nilipata msaada kutoka Korea. Hii wilaya yenyewe ya Temeke nilipata msaada kutoka Japani, kwa balozi wa Japani kanijengea emergency department kubwa. Majukumu ya kila siku yapo na yamewekewa bajeti yake, lakini kuna mambo hayawezi kuisha kwa bajeti tu, yanahitaji pia wadau na wapenzi wa maendeleo. Mkishikana wote mikono, mambo yanatokea kama ambavyo tunaona sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana TPA, imekuwa pamoja na sisi hata pale tulipokuwa na kampeni ya madawati, na nakumbuka vizuri kabisa ya kwamba TPA mlikuwa pamoja na sisi katika mchango huo. Kwa naomba niendelee kuwashukuru kwa kuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Wajue jitihada za serikali yao na wadau wapenda maendeleo wakiwemo na TPA ndio zinaleta matokeo chanya na hatimaye kushika namba moja. Vifaa hivi vya upande wa afya ni kama vile mmenivisha nguo. Niko hospitali ya wilaya ya Kigamboni, jengo limekamilika, huduma hakuna. Kwa nini huduma hakuna? Kwa sababu kuna vifaa havipo, na wakati huo hata wataalamu bado hawajapelekwa katika hicho kituo. Kwa nielekeza na Lemo yuko hapa ya kwamba watumishi wapatao 40 wahamishiwe katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni, na nikaelekeza pia ya kwamba huduma 4, mama na mtoto, wakina mama wajawazito, maabara na OPD zianze kufanya kazi. Si vyema kwenye karne hii mama kujifungulia barabarani kwa sababu tu ya hospitali imekamilika lakini huduma hazipatikani. Niliwaachia magodoro pale kama 176 kama sijasahau vizuri idadi, lakini kawaahidi kuwapelekea ultrasound 2. Kwa leo TPA imenikabidhi ultrasound hizi na zikabidhi kwa wilaya ya Kigamboni, hospitali ya wilaya ya Kigamboni, ili wakina mama, watoto, wakina mama wajawazito wapatiwe huduma katika hospitali yao ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameshakwisha kuwajengea. Kwa hiyo DMO wa wilaya ya Ubungo ya Kigamboni utaondoka na ultrasound hizi zikafanye kazi, sio mapambo tena. Wana Kigamboni pia nitawakabidhi gari ya utawala. Nimepata gari kutoka kwa ndugu zetu wa Tata, walinipatia gari kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya sekta ya afya. Kwa gari hiyo ya utawala nitaikabidhi kwa wana Kigamboni ili wale watumishi 40 wanaokwenda kuanza kazi katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni wakiwa na usafiri wao. Mambo mawili ya mwisho. Moja, niwaombe watu wa daladala. Nimeona ubaguzi mnaofanya kwa wanafunzi kuwazuia wasipande daladala kwa kigezo eti ni level city, kwa hiyo wanafunzi wabaki. Kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya na hatua zote tulizoelekezwa, wanafunzi wanaopaswa kuingia kwenye daladala wasizuiwe. Kila daladala ihakikishe imebeba wanafunzi. Kama gari yako ni level city, wakisimama wanafunzi wanne au watano kwa interval ya urefu wa daladala, kuna dhambi gani? Wanafunzi waruhusiwe kupanda daladala waende kusoma. Weka level city zako kama unaona itakuumiza kwenye upande wa gharama, hakikisha level city ya abiria wamekaa, beba wanafunzi wanne wasimame katikati ya hilo gari. Kwanza kesho sitaki kusikia, sio kesho kwanza, mchana huu sitaki kusikia wanafunzi anaachwa eti konda na dereva wake wanasema ni level city, kwa hiyo hatubebi mwanafunzi. La hasha, wabebeni wanafunzi waende kwenye masomo yao. La pili, toa maelekezo bodaboda pamoja na bajaji kuingia katikati ya mji na kufanya biashara zao. Kuna mpuuzi mmoja ameanza kupitapita na kukamata bodaboda kama nilivyoelekeza, sijaitengua bado. Kwa hiyo wale mnaojipanga kukaa mnakamata watu darajani huku wanaotoka Kigamboni, mnakamata watu pale pale daraja la Tanzanite pale la Sarenda, na unaokaa maeneo ya faya, ondokeni, muda wenu wa kazi bado. Acheni bodaboda wangu na bajaji watumie haki yao ya msingi ya kufanya kazi. Mengine ya sheria kuvaa element ni jambo la kawaida, lazima ujilinde. Sheria zingine hizo za kupita kwenye taa nyekundu, hayo ni makosa. Mtu asipite kwenye taa nyekundu kwa sababu ameruhusiwa kuingia mjini. Habari ya kufanya vurugu, uendeshaji usiokuwa na msingi, la hasha. Kibali mlicho nacho ni cha kufanya kazi huku mkizingatia sheria za nchi yetu, na wala asiwepo mtu yoyote wa kuwakamata kamata huko mjini eti tarehe 1 si ndio mwisho. Mimi nilitangaza, sikusema mwisho, kwa hakuna sababu ya mtu yoyote kuingia katikati na kuwasumbua watu. Na mabati nilitangaza kipindi cha nyuma ya kwamba wakina mama wajane, nilisema wale ambao mvua zimeongezeka mpaka nyumba zao zimeathirika na sasa wanajitutumua kujenga upya angalau wapate makazi. Nikasema tunao mabati ya kupatia familia 1000, lakini lazima sio za kina mama wajane, kwa sababu mjane huyu kwa mujibu wa imani yangu mume wake ni Mungu. Mambo yakienda vizuri, basi tutakuwa na ibada moja nzuri kubwa ya kushukuru kwa miaka 5, kwa sababu tumepita kwenye mtikisiko mingi, tumepita kwenye mambo mengi, lakini Mungu ameendelea kumpa uimara rais wetu. Nakumbuka alivyoanza na Muhimbili pale kubadilisha jengo kuwa wodi ya kina mama na mtoto, alivyoanza kupita airport kuhangaika kuhakikisha kuna skana zinafanya kazi, kaja kwenu bandarini kuhakikisha kwamba hata yale magari yaliyokuwa yanaingia kama toilet paper yanaweza kupimwa na kuweka skana za kutosha. Amepita kila pahala na kuona, tunaona mpaka wanyama wetu wako salama. Idadi ya vifo tena vya wanyama imeisha na hatimaye wanyama wameongezeka. Tunaona kila pahala alipogusa Mungu amefanya jambo kubwa. Kwa miaka 5 tunataka kama mkoa wa Dar es Salaam tusherehekee, na nafikiri uwanja wa Taifa ndio unaotufaa. Tutaweka kwaya za kutosha, tutaweka kaswida kule, viongozi wa dini na kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 ilivyofanya vizuri katika kuhakikisha haki na usawa unapatikana, kwa sababu kila jambo linaanza na Mungu na mnamaliza na Mungu, sio dhambi. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tukiwa na siku ya kusherehekea miaka 5 ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kuona kule ambako amepita. Nakumbuka kwenye kipindi cha Makinikia pale kila mtu alisema ya kwake. Uongo, hakuna kitu, sheria yenyewe haisemi tutafungwa. Sasa hivi tayari tuna dola milioni 100 ambazo zimeonekana. Wale waliosema wale wale wako kimya sasa hivi.
Kwa hiyo ni vyema tukamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu.
Hapa leo tunapokea mashine mbili. Kuna moja kwenye box ile ndogo, ile ni portable ultrasound machine. Ile ni black and white. Lakini hapa hii ni mashine kubwa. Na nirudie kusema kwamba hii ni mashine ambayo ni Babalao, kwamba inafanya investigation nyingi, inamsaidia daktari au mtoa huduma wa afya kwenda kwenye matibabu sahihi kwa kutoa diagnosis sahihi. Inaanzia kuangalia shida mbalimbali, kuanzia kwenye kichwa, upande wa moyo inafanya kazi, magonjwa ya kina mama na watoto, mifumo ya misuli na mifupa, maeneo ya tumbo na kila sehemu. Kwa hiyo mashine kukuta katika hospitali zetu hizi mpya ambazo zimejengwa kusema kweli ni faraja kubwa. Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakushukuru sana kwa kutuletea chombo kama hiki kwenye hospitali mpya ya Kigamboni. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na asante sana mkurugenzi wa TPA.
Sasa hii ilikuwa sio kasema ni sehemu ya mashine.
Kwa fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutukabidhi mashine za ultrasound za kisasa kabisa kama alivyotangulia kusema mkuu wa mkoa. Kuna mashine kubwa ambayo nafikiri wengi mnaiona, lakini kuna mashine nyingine ndogo. Na kuahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hizi zitatumika kwa matumizi yale yaliyokusudiwa ili tuweze kuwasaidia wakina mama wajawazito na wananchi wetu wa Kigamboni wote ambao watakuja kupata huduma katika hospitali yetu ya wilaya.
Wameshaanza huduma ndogo ndogo.
Bana nikija huko nataka ziwe huduma zinafanya kazi.
Mheshimiwa, sahihi kabisa tutatekeleza.
Aluminium jumla yako 35,
Ndio.
lakini tunayo milango vile vile aluminium pale ambayo madirisha yako 27, milango iko 35 na yale magrili pale jumla yote yako 8. Kwa yote yako hapa, tumetoa tu hizi sample kwa ajili ya